Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako habibi?
Alhamdulillah.
Kwa mara nyingi tunakuona unajitokeza sana katika harakati hizi za mashindano ya Qur'ani na mengineyo. Hivi ni nini siri yake kujitoa kote huku?
Kujitoa kwa sababu tumeumbwa kwa lengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba ili tumwabudu.
Sahihi.
Na kumwabudu si kuswali peke yake. Pia na harakati za dini pia ni katika ibada.
Sawa sawa.
Kwa tumo katika ibada.
Sawa. Umekuwa mara kadhaa ukijihusisha na kuhudhuria katika vikao kama hivi vya mashindano ya Qur'ani na mengineyo. Unafikiri kwamba katika kushiriki vijana mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kunaongeza chachu gani kwa wao?
Kwa kweli kunaongeza chachu kubwa sana kwa sababu ujana kama unavyojua ujana ni moshi na ujana una mambo mengi.
Sahihi.
Na ujana utaulizwa siku ya kiyama. Mbali ya kuulizwa mtu umri wake, lakini ataulizwa ujana. Ujana ndio siri ya mafanikio, ndio siri ya nguvu. Kwa hiyo kama vijana watatumika vizuri katika mambo ya dini, tutakuwa na jamii bora kwa sababu ndio watu wenye nguvu na ndio watu wengi.
Sawa sawa.
Na ushawishi wote ukishikwa na vijana basi jambo lazima litakuwa na nguvu.
Sawa sawa.
Ndio maana tunataka vijana sana washikamane na mambo ya dini.
Sawa sawa. Kuna motisha nyingine ambayo tofauti na kuhifadhi Qur'ani kama kuwapa zawadi vijana ambayo itachangia kwa namna moja au nyingine vijana kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Kuwapa zawadi ni kuhamasisha tu. Lengo sio ile zawadi, hapana, zawadi kama hamasa. Lengo tunataka vijana wasome Qur'ani, alafu waitekeleze katika maisha yao, sababu Qur'ani ni mwongozo wa maisha. Tunapompa mtu zawadi tunamhamasisha. Basi.
Nini mwito wako kwa vijana ambao wanafikira kwamba siku moja na mimi natamani nishiriki mashindano, lengo na makusudio nipate zawadi? Unamwambia nini kijana kama huyu?
Lengo hilo sio lengo nzuri kwa sababu pesa haina thamani mbele ya Qur'ani. Ukilinganisha Qur'ani na pesa ni kama unalinganisha kitu kisafi na kitu kichafu.
Sawa.
Kwa hiyo asisome kwa lengo la kupata pesa, lengo la zawadi, hapana. Na mtu alihifadhi kwa lengo la zawadi, Qur'ani yake haikai. Baada ya muda mfupi itakuwa yenye kuondoka. Kwa hiyo tunataka vijana wahifadhi Qur'ani kwa sababu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakihifadhi Qur'ani watapata daraja kubwa mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu atawalipa malipo makubwa, Mwenyezi Mungu atatengeneza maisha yao. Wasihifadhi Qur'ani kwa sababu ya pesa, watakuwa wanaabudu pesa.
Ni sahihi.
Sisi tunataka tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vijana wanaotaka kusoma Qur'ani kwa lengo la pesa, na wasihi na washauri wasifanye hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Sheikh, nakushukuru sana na nikutakia Ramadhani mubarak.
Jazakallahu khair, barakallahu fikum.
Shukran.